Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kimya hivyo na huyu ndiye amelala haongei. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii na kunipa kibali na kunifunga mkanda. Ukweli wakati nilisikia hii nilisikitika sana. Nikasema babangu amelala. Unajua hata yeye hanijui jina. Ananiitaga tu mama. Mama. Sasa nimemkosa mwenye ataniita mama, lakini nimebaki na baba ambaye ndio Mungu. Bwana asifiwe. Mimi hapa ni mtu mwenye ninamjua Mungu. Na nasema kwa familia yote ya Mang'era Matiko, tunapendana wote. Watoto wa shemeji yangu wote, wasichana kwa vijana, wananipenda ukweli. Hatuwezi kupishana hivi bila hata kunipa shilingi moja. Mama nunua pipi. Nasema hivi, muendelee kuwa hivyo hivyo, kuwa hivyo hivyo. Upendo usiwe kwamba umekoma wakati baba amelala. Bwana asifiwe. Huyu mzee ni baba kwa kweli, alitoa kiwanja kwa SDA hapa. Kipindi alitoa hii, si yeye sasa ni baba, mimi ni binti yake. Na binti si anatoka kwao anaoleka mbali. Sasa mimi nabaki kwa kanisa langu ICC. Na tena ufamilia, huyu baba alikuwa anajua siku za mikutano ya katikati ya wiki kabla ya Jumapili. Anajua Jumanne naenda zoezi la kwaya, Jumatano niko maombi, Alhamisi niko ushirika, nashinda hapa Ijumaa, Jumamosi niko zoezi la kwaya, Jumapili niko kanisani. Hajawahi kunipimia muda eti ulienda saa ngapi na unarudi saa ngapi. Hiyo ni ombi na si jamani. Mtu asije akanitokea tena aanze kusema ameenda, ameanza kutangatanga, ameenda sijui ameanza kufunga mlango, anaenda 24/7. No. Bwana asifiwe. Upendo endelee kuwa hivyo hivyo. Yeye ni mtu Mungu ana hata kilala hapa. Alikuwa ikifika katikati ya wiki hii, ikifika masaa yangu yenye anaendaga huko ananiambia, wewe unataka kwamba Pastor Maka aje aniambie kwamba umeenda, aanze kunipigia simu sijui nini. Hata nikishinda Jumapili moja, hata kama nimeugua hapa, anasema leo umetesa sana watu wa kanisa lako, watakaa kuuliza kwamba umeenda wapi ama mimi nimekukataza. No, waga tu sijisikii. Sasa mimi hata nikienda sokoni jamani, huyu baba hakuna siku amenipimia siku saa ati ulienda saa ngapi, ulitoka saa ngapi. Huyu baba huyu hakuna siku amenipimia saa. Tumeheshimiana, ninamheshimu na yeye ananiheshimu. Hakuna siku ametoka huko hata akija mikono bure hivi akute nimenuna kama mandazi, namuuliza na leo nini sijui nini, akiniuliza nini namwambia sijui maji ndio yale sijui nini, ama umepika nini, umeleta nini. No, mbele ya Mungu hivi sijawahi. Sasa tumezoeana, tumekuana kama watoto hivyo, ananilea hivyo na mimi namlea hivyo. Bwana asifiwe. Kifo chake ukweli kimenishtua, lakini nikaomba Mungu, Mungu nishikilie, nipe nguvu na nipe uwezo. Kipindi nilitoka, nilikuwa natoka ushirika, nilijikinga huko juu. Wakati mvua ilianza kunyesha nikajiambia kwa hii mvua afadhali hata niende na hii kitu kinaniambia enda. Kitu kingine kinaniambia nikienda nina mvua, Biblia yangu mvua itaharibika. Wacha tu nijikinge, kama hata itakuwa usiku nitateremka tu nitaenda. Kwa sababu baba huyo wa mbinguni anajua kwamba nilikuwa kwa kazi yake. Bwana asifiwe. Sasa nimebaki, chenye ninaomba ni maombi. Ni maombi muweke kwa familia. Sitataja ni kanisa lolote ile wata nini wala nini. Lakini ninajitia moyo. Tulikutana kipindi nilifika tu hapa, ripoti likaja ati mzee ameanguka mtoni. Kipindi wakati nilikuwa nikienda, yani nikakosa nguvu, lakini tulikutana na mama mmoja. Mama David yako wapi? Mama David yuko? Alinipa neno. Hebu sogea hapo salimia watu. Alinipa neno lenye linijenga na likanitia nguvu mpaka sasa hivi. Watu watasikia nikiongea hivi wanasema Na huyu alikuwa mume wake amemchosha kwamba mbona hali. Unajua sisi Wakuria mtu akilia anajua kwamba ndiye anapenda Mungu. Sisi ni Wakristo. Ukijua tu maandiko unakuwa shujaa, kwa sababu sasa waacha kulilia huyu. Kaa ukililia moyo wako na mimi itakuwaje? Yeye ndiye ameenda amepata wasindikizaji wamekuja wamenini. Sasa ninakaa kujiuliza na mimi nitapata hata mtu wa kuniokota kutoka barabarani. Bwana asifiwe. Huyu dada alinipa verse na nikanitia moyo. Hebu salimia.
Waombelezi, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Kwa hivyo ni hivyo vile mama anasema, wakati tulikutana na yeye akakuwa na huzunika, lakini nilimwambia Mungu yupo anayeshikilia. Yeye ameshamaliza yake, lakini wewe angalia yako ambayo Mungu amekuandalia. Kwa hivyo huyu mama akawa na nguvu. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa haya yote juu Mungu ndiye anajua. Mbarikiwa.
Bwana asifiwe. Na hiki kiwanja huyu mzee alitoa hapa ni miaka nyingi sana, kutoka 2022 akawapa watoto. Kila mara huwa anaalianga akisema kwamba nyinyi ni kwamba ukipewa kitu bure hujui kukitumia, lakini kitu chenye umenunua unakithamini. Mimi nilikawapa sehemu, mmekosa kujenga, mmetoka hapa mmejenga, mmeenda kujenga kanisa lingine huko West ya nyuma sana, nimekuwa kanisa. Sasa nyinyi mlikuja hapo, watoto hao walikuwa wadogo. Kesho sipo mama hapo, mtakaa kuleta marumbano, njooni njooni. Kila siku alikuwa anawasii kwa kuwa tu walizembea. Bwana asifiwe. Sasa hivi marumbano isije ikawa marumbano, sijui kwenda na kurudi na kuenda na kupeleka. Bwana asifiwe. Na mimi nitabaki kuwa ICC. Wacha Mungu afanye mapenzi yake. Kama mtu mwenye umeuguza utasema kwamba nilienda nikanunua Panadol, nikarudi nikaenda sijui nikanunua sijui dawa gani, nilipeleka kwa kliniki fulani, lakini ni mapenzi ya Mungu. Wala aliona kwamba nikikaa kumuuguza sijui nini, labda mimi nitaumia sana. Akasema vile tulikuwa tumependana, wacha aende hivyo. Mimi huyu mzee tangu anioe, vile mmeona kwa theology, hajawahi kunipiga. Afadhali wanasemanga nguo ikuchanikia lakini akili iwemo. Alikuwa na akili lakini huko nje walikuwa na mdharau. Lakini huyu mzee alikuwa ananipenda. Wacha mapenzi yake. Alisema kwamba Mungu alisema wacha nikutolea mara moja ta na nitakufunga mkanda. Wacha Mungu fanye mapenzi yake. Mzee, enda ulale na amani, ulale na ulalie familia yako vizuri. Basi kama watu wanakutana, tuache tupige vita. Umeniacha ninapiga vita na ninapiga vita vile nilivyo mimi. Sitakuwa na mengi. Wacha Mungu wa mbinguni awabariki.
Yes, tupige mama makofi. 1, 2, 3. Asante sana mama kwa usia wako mzuri. Umekuwa mkarimu, una ukakamavu wa kuongea. Nataka Mwenyezi Mungu akuendelee kukubariki na abariki pia familia yako, na usimame kama mama na mambo yatakuwa mazuri. Wageni wetu wanaozidi kuwasili, hata kama siwatambui kwa majina yenu, nasema karibu sana, muendelee kujumuika nasi na itakuwa ya kupendeza sana.
Nimesahau kutambulisha majina yangu. Kwa majina naitwa Mother Abdi. Ningependa MCA ombi tu, naalika wanakwaya wa ICC kuja kunifariji kwa kwaya na wahitaji.
Sawa sawa, itakapofika wakati huo.